Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Inaitwa nini? Magic Africa Magic Poa namba Maisha Magic Poa namba 144. Kwa hiyo kuna mamilioni ya watu Afrika nzima hivi sasa wanatuangalia, kwa hiyo lazima tuendane na muda wa live. Kwa mara nyingine niliwakaribisha sana, mjisikie mko nyumbani, na kwa kipekee niwaambie kama kuna mapungufu, kama kutakuwa na mapungufu ya aina yoyote, halo, dhamana hiyo nitaibeba bila ziada. Nitaongea wakati wa engagement. Sasa hivi niwakaribishe tena sana, na amemtengenezea jina nikamuona. Kwa hiyo ningeomba dadangu Lamata na timu nzima ya Jua Kali zako, maiki zako haziko sawa sawa.
Tunakusikia lakini.
Yeah. Halo. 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 Ningependa nianze kumtambulisha babangu mzazi. Huyo ndo mamangu mzazi, lakini ningependa kuwatambulisha kwa pamoja wazazi wangu wote, ndugu zangu, watoto wangu, rafiki zangu. Itoshe kusema kwamba nimetambua uwepo wenu kwa sababu ya ratiba, lakini kwa namna ya kipekee, kwa niaba ya Bizai ningemtambulisha mama mkwe mtarajiwa na kuomba mzaa Chema kwa heshima kubwa usimame. Anafahamika kwa jina la Naira katika tamthilia ya Jua Kali, lakini anatambulika kwa jina la Zailisa iliyompa umaarufu, ila naomba atambulike kwa jina lake rasmi la Zainab, na mimi ndio ninapomwita siku zote jina lake.
Moja, MANARATV imekuwa miongoni mwa vyombo vya habari vinavyotoa habari kwa kuzingatia misingi ya uandishi wa habari. Habari zetu zimekuwa zenye uhakika, zisizofungamana na upande wowote na zilizochunguzwa kwa kina. Hakika hii imesababisha chombo hiki kuendelea kuaminiwa na wafuatiliaji wake. Mbili ni ushiriki wa kikamilifu katika
Mwisho kabisa, kwa sababu mimi ni mwajiriwa na ajira, kwa hiyo ningeomba staff wenzangu na viongozi wa Young Africans msimame ili watu watambue uwepo wenu. Naomba katika hii tupige makofi mengi sana.
Chalamila, viongozi wa kitaifa, wakuu wa wilaya, viongozi mbalimbali wa serikali, wakuu wa taasisi mbalimbali, viongozi wa dini, wageni waalikwa, habari za jioni. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha wote kufika hapa katika shughuli hii yetu ya leo tukiwa salama salmini. Nipende kuwashukuru wote tena kwa kuweza kufanikiwa kuja kujumuika nasi usiku wa leo. Mbele yenu kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Amina Mchuka, ni manager wa MANARATV, ambapo moja matukio yaliyotukutanisha hapa leo ni kusherehekea safari kupata idadi kubwa ya wafuasi kwenye mitandao ya kijamii ndani ya kipindi kifupi sana. Mtandao wa Instagram mpaka sasa ndani ya mwaka mmoja Afrika, ambapo USM Alger alitoa ubingwa dhidi ya Young Africans. Mbali na Algeria, waandishi wetu waliungana na wawakilishi wa Tanzania pindi walipoenda
Hongereni, hongereni, hongereni sana. Okay, sasa kwa ajili ya kuokoa muda, hii keki ya hatutokula, sawa? Hii kukata tu ni ishara wazi kwamba tumeshiriki pamoja.
online media, lakini ndani ya mwaka 2023 tulifanikiwa kuendesha vipindi mfano meza magazeti,
Mimi nishukuru sana ndugu yangu Haji Manara, anakwenda kukaa pale na bibie. Niwashukuru sana wageni wote waalikwa mliofika kwenye ukumbi huu, lakini kwa dhati kabisa nikushukuru sana kaka yangu Mavunde, Mheshimiwa Waziri wa Madini, kwa kuweza kufika hapa, tunakushukuru sana. Lakini pia nikushukuru sana kaka yangu Kayombo, mkurugenzi mtendaji wa jiji la Dodoma, na amefika hapa kwa ajili ya Haji Manara. Hebu tuwapigie makofi wote hawa jamani. Lakini pia nimefurahi sana pia kumuona ndugu yangu Diamond ambaye amefika hapa pia kwa ajili ya ndugu yetu huyu Manara. Maana yake inaonekana kwamba sherehe hii kwa kweli ina baraka zake kubwa sana. Na mwisho tuwapigie makofi sana wazazi ambao wamezaa vijana wetu wote wawili. Mimi naomba nisiwe na maneno mengi, lakini nieleze maneno haya kwa ufupi sana. Kwanza, ndugu yangu Haji Manara na rafiki yangu aliponi
Maneno ya wifi yetu katutuma tuseme hivi: mmoja, napendwa na nadekezwa. Mbili, hajawahi kumpa karama. Oya tatu, jana tu nimemfumania, nimemsamehe, nakirudia na
Good job guys, good job guys. Kizazi cha burudani kinazidi kupata watu wengi ambao the future tunakwenda kuiona kwamba inakwenda kupendeza zaidi kwenda upande. Doto Magari, mambo vipi bro?
Kama kawaida, nashukuru sana kwa kupata fursa hii. Jamani, kina baba na kina mama wazima wote, jamani, mbona mtoi sauti? Namwamini mtu senyau kaka Mungu mitishamba imani.
Nilikuwa na wanangu kina kilo tumetoka barakani, nikawa na wanangu kina kilo tukakula barakani. Nilikuwa na wanangu kina po tukashuka chini maskani. Nilikuwa na wanangu kina pai sina kalio sina kiunda
Everybody, come on.
Ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha my boss, mkurugenzi wa Wasafi Media na WC Label, Diamondplatnumz, aweze kufika hapa mbele na kuzungumza machache kwa ndugu yake, rafiki yake Haji Manara, especially katika siku yake hii muhimu kabisa ya birthday pamoja na engagement.
Okay.
Sasa hiyo naelewa. Nishachunguza, nimeangalia huyu hana makando makando ya kutuchafua sijaona. Anakupenda ukiangalia tu kwenye picha, kwenye mambo yenu. Mwenyezi Mungu awabariki, muwe na maisha marefu.
Zainab, mkuu wa mkoa niruhusu nitambe kidogo. Ndio gauni ghali zaidi kuwahi kuvaliwa toka Tanzania imepata uhuru. Lina vito vya Tanzanite. Hizi blue mnazoziona ni Tanzanite tu. Kwa hiyo wewe kaa na kalkuleta yako, alafu utajua thamani ya Tanzanite. Ndio kilichovaliwa.
Mheshimiwa Anthony Mavunde, MC Pilipili, msindikize Mheshimiwa Anthony Mavunde. Anakuja peke yake. Makofi kwa Mheshimiwa Anthony Mavunde. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana.
Rafiki yangu ya kaka yangu Haji. La pili, nataka nichukue fursa hii kumwelezea Haji kidogo kabla sijamaliza jambo ambalo limeleta hapa. Ndugu zangu, kama
Lia.
Yes.
Hawa waliozungumza wote walikuwa wanatuandaa kwa tukio kubwa kabisa la Royal Engagement.
Exactly. Na huu nafikiri ndo ule wakati haswa ambao wengi wetu tulikuwa tukiusubiri.
Sure.
Na nafikiri ni muda sasa wa vijana wetu waweze kusogea hapa mbele, watoto wa maharusi.
Sasa hiyo. Ai wewe.
Makofi jamani, makofi jamani.
Watoto wamekuja mbele. Ati.
Mimi kama mshereheshaji wa maharusi naamini wimbo ambao utakwenda kutumika sana. Na sasa kuna remix inakuja. Eh? Remix tunafanya na nani? Sasa sogea, sogea hapa. Asante. Okay. Asante.
Nawashukuru kidogo, nataka nisogee hapo dakika moja na kuahidi kitu kimoja, shemeji yangu na wakwe zangu, na hili nilisahau, na kwako zaidi surprise. Mungu akitujalia.
Asante sana. Thank you. Na baada ya
Kwenye ile kampuni yetu mimi ni mkurugenzi wa ubunifu, na kitu cha kwanza nilikifanya kukutakia heri, nilikupa tangazo wewe na bibie. Kwa mimi nitaendelea kuwapa matangazo mpaka mtajenga hiyo nyumba.
Kakaji umezungumza hapo watu kuweka uko sahihi, lakini sasa kuna hatua ukifika tena huwezi kutembea tashi. Fungo na mjua ndugu yako.
Okay. Karibu.
Nashukuru MC ya kwa sababu ya urafiki wangu mkubwa na kaka yangu Haji, na mama najua ametoa kiwanja Bunju, na mimi kwa sababu ni mbunge wa Dodoma na Dodoma unakuja mara kwa mara, naomba na mimi nikukabidhi pia kiwanja pale Dodoma makao makuu. Karibu sana.
Ndugu yangu Haji, tuko hapa kwa sababu tunakupenda, na hili zoezi ndio linakuwaga zoezi gumu, lakini kiwanja kinahitaji matofali. Kwa hiyo na mimi naahidi, ukianza tu ujenzi, matofali yapo ya kutosha. Umeelewa ndugu yangu? Na mimi nitachangia matofali.
Haji, mimi sina kikubwa kutoka kwa ndugu yangu Fumbwe pale, tuchangia katika ujenzi wako, pengine inshallah milioni 15 ya siku anzie kazi.
Bana, hamna keshi, nataka hela sasa. Nataka mzigo. Kwa hii gitaa nani? Mimi natunza sana kwenye event. Diamond birthday ya mwisho nimetunza milioni 10, weka mzigo. Omari nimekutunza, wekeni mzigo. Amuondoki bila mzigo. Wote nimewatunza. Kiwanja sawa, lakini kuna mzigo humu. Mimi natoa sana mizigo kwenye shughuli zenu. Wekeni mzigo.
Irene Uwoya. Watu wa Kariakoo. Irene.
Echi baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTv sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Kadisheti. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTv. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.